Mapungufu yalikuwa wapi kwa Silver Strikers kushindwa leo kutamba ugenini baada ya mchezo wa kwanza kushinda wakiwa pale nyumbani?
Nafikiri mapungufu yao yalikuwa kwenye sehemu moja, ni namna gani una react kwenye matukio. Unajua kwenye mpira sisi tunaamini kuna action mbili. Kuna action timu ikiwa na mpira inashambulia vipi, lakini kuna action timu ikiwa haina mpira inazuia vipi. Lakini tunasema kuna zile nyakati za mpito kwenye hizo nyakati kuu mbili ambazo sasa ndo una react vipi. Ukiwa unamiliki mpira unashambulia, ghafla ukapoteza mpira una react vipi kwenda kutafuta huo mpira au kuzuia usishambuliwe na mpinzani wako ambaye ndo katoka kuupora huo mpira au kauokota huo mpira. Kwa hiyo nafikiri walikwama kwenye hizo reaction mbili. Nafikiri hata magoli yote yamefungwa kwenye reaction. Kwa hiyo hapo sasa mapungufu ya Silver Strikers unaenda kuyapata kwenye zile moments kwamba wao ndo walikuwa na mpira, si ndivyo? Ni namna gani walishindwa kureact pale wanapopoteza mpira wa uregain tena ule mpira. Lakini unawapongeza tena Young Africans kwa namna gani wanavyoreact baada ya kupora mpira. Magoli yote mawili yalitokea kwenye hizo moments. Goli la kwanza kama unakumbuka ni Silver Strikers walikuwa kwenye nusu ya Yanga wana mpira. Wakaupoteza ule mpira na Yanga wakafanya ile shambulizi la kujibu. Na sasa hapo utaanalyze nani ndo alikuwa na mapungufu kwenye zile moments mbili za kureact. Huyu ndo alikuwa na mpira, Silver Strikers anaenda kwenye nusu ya Yanga. Na akaupoteza ule mpira. Nani ana react wa kwanza? Silver Strikers au Yanga? Silver Strikers ambaye ndo alikuwa na mpira ndo alitakiwa aanze kureact, aanze ku counter press, kuanza kutafuta ule mpira ambao kaupoteza. Bahati nzuri reaction ya Yanga ku counter attack, positive transition au tunaita offensive transition, kuanza kureact kwa shambulizi la kujibu. Shambulizi la kujibu linahitaji ili uweze kuweza kuitumia hizi mita zaidi ya 70 ni umbali mrefu. Inahitaji kwanza uwe na kasi, wachezaji wenye kasi, lakini pia wenye ufanisi hasa wanapofika kwenye ile eneo la mwisho kutengeneza chance na kufunga. Lakini pia wenye maamuzi, decision making, wenye maamuzi ambayo ni ndani ya muda mfupi anaweza kuamua kitu ambacho ni bora zaidi. Utaona kimetokea kwa upande wa Yanga. Bahati mbaya kwenye goli la kwanza lilizaa kona, then wakafunga kwa set play. Usipofunga kwa open play utafunga kwa set play, na tunajua calculations za set play. 30% ya magoli yanayofungwa kwenye mpira wa miguu yanafungwa kwa mipira kama hiyo, mipira ya kurusha, mipira ya kona, mipira ya free kick, si ndivyo? Lakini utarudi tena kwenye goli la pili, si ndivyo? Ilikuwa ni in contest kwamba Yanga walikuwa wanashambulia wakaupora Silver Strikers. Kuanzia pale utaona Silver Strikers walivyokuwa wadhaifu wao kuwareactia Yanga. Walivyopora ule mpira utaona wachezaji wao kwanza hawakuwa wafanisi kwenye kufanya tendo linalofuata baada ya kureact, lakini pia wao baada tena kushindwa tena kufanya tendo wanalotakiwa kulifanya, kwa maana kushambulia kwa shambulizi la kujibu, wao wakapora tena ule mpira, afu Yanga wakareact positively, Max akadrive ule mpira, Pacome akaenda akafunga. Kwa hiyo nafikiri mapungufu ya Silver Strikers yalikuwa yamezidiwa. Sasa hapo ni kuzidiana kwenye reaction, nani atareact vizuri kwenye moments zaidi ya mwenzake.
Naam. Na mchezaji bora wa mchezo hasa ilikuwa nani leo? Sistinho.
Kwangu mimi player of the match anastahili kwa Duke Abuya. Kwa sababu gani? Tulisema mechi itaamuliwa kwenye reaction. Kwenye reaction zote mbili za Yanga, aliyekuwa mhusika mkuu alikuwa ni Duke Abuya. Ukiangalia ni namna gani timu ikiwa na mpira ina react, timu ikiwa ilikuwa haina mpira inazuia, ikaupora mpira ina react kuelekea kwa mpinzani, ilimhusisha Duke Abuya mpaka goli likapatikana. Magoli yote mawili. Lakini timu Yanga pia ilikuwa ina reactiwa kwa sababu kuna moments ambazo hawa Silver Strikers walikuwa na mpira, si ndivyo? Na walikuwa na possess, na Yanga wenyewe walikuwa wakizuia, walikuwa na block ya watu ya mistari mitatu. Block ya katikati ambayo ilikuwa na watu wawili, Duke Abuya pamoja na Mudathiri haya, na kipindi cha pili baadaye Maxi, pia ilipora mpira. Yaani ilishindwa kupitika. Na ukiangalia hao walikuwa wana mfano kama kwenye goli la pili la Yanga, Yanga wao ndo walikuwa wametoka kupoteza mpira, ulikuwa in context wa kugombania hapa katikati. Kwenye ile moment Silver Strikers wenyewe walishaanza kufunguka, kwa hiyo walikuwa na tayari wana faida ya kuwa na wachezaji watatu kwenye positive transition yao. Na kipindi kile Yanga walishaanza kutanuka kwa sababu wao ndo walikuwa na mpira, si ndivyo? Ina maana kulikuwa kuna space, lakini Duke Abuya akawaokoa wasifanyiwe positive transition, wasipige counter attack. Bahati nzuri yeye ndo akaupora ule mpira, na kwa sababu wao walishaanza kufunguka, ina maana kulikuwa kuna spaces, ndo akampa ule mpira Max, na Max akadrive ile counter attack. Kwa hiyo ina maana yeye ni driving factor. Ina maana hii tunaweza tukasema Yanga walikuwa na rest defense bora.